Habari mpenzi mtazamaji, kwa jina naitwa Mussa Maganga, karibu Musa Online TV. Na leo karibu pia kwenye kipindi changu cha afya, na leo tutazungumzia au nitashare na nyinyi kuhusu faida za maganda ya mayai. Mtu unapokula maganda ya mayai unapata faida gani mwilini? Watu wengi wamekuwa wanayatupa maganda wakizania ni kwamba ni kitu ambacho hakina thamani, lakini hivi karibuni kuna majibu yametoka nchini Marekani na tafiti zinaonyesha kwamba maganda ya mayai yana faida kwenye mwili wa binadamu pindi utakapoyatumia. Acha nikujuze ni faida zipi. Kwanza, maganda ya mayai yametengenezwa, yameundwa kwa calcium carbonate, kwa madini ya calcium carbonate zaidi ya 95%. Na ganda moja linakadiriwa kuwa na gramu 2 ya madini ya calcium, ambacho ni kiasi ambacho kinahitajika mara mbili hadi mara nne ya kiwango kinachohitajika katika mwili wa binadamu kwa kila siku moja. Kwa hiyo hapo tumeona kwamba kumbe ganda moja la yai inakadiriwa kuwa na gramu 2 za madini ya calcium, ambayo ni kati ya mara mbili au mara nne ya kiwango cha madini kinachohitajika katika mwili wa binadamu kwa kila siku cha calcium. Sijui naomba tuelewane hapo. Lakini wengi wao wanajiuliza, kazi ya haya madini ya calcium ni kazi mojawapo kwanza ni kuimarisha mifupa ya mwili. Ndiyo kazi kuu. Lakini namna gani unaweza ukayaandaa haya maganda ya mayai na ukayatumia? Kitu cha kwanza inabidi uyachemshe yale maganda ili kuua vijidudu vyote vilivyong'ang'ania. Kisha uyaoke kwenye nyuzi joto za centigrade angalau 93 kwa muda wa kati ya dakika 10 hadi 15. Baada ya kuyaoka, yasage ili yatengeneze unga. Ule unga unaotokana na kusaga katika maganda ya mayai unasemwa kuwa ni chanzo kizuri sana cha madini ya calcium mwilini. Pia unga huo umethibitishwa kupunguza maumivu ya mwili hasa kwa wanawake, na kupunguza kwa mifupa na kupunguza maumivu ya ugonjwa wa mifupa unaowapata wanawake kutokana na uzee au kupungua kwa upungufu wa madini ya calcium mwilini. Pindi mtu anapokuwa na upungufu wa madini ya calcium mwilini, kuna matatizo ambayo anayapata kama vile maumivu ya mifupa. Sasa inabaki anapokuwa anatumia haya maganda, kuna uwezekano mkubwa ile tatizo likaisha au likapungua. Mimi naomba, nadhani hapo tutakuwa tumeelewana kwenye faida ya calcium, na kuanzia leo ninaamini kila aliyesikia hii habari hatoweza tena kutupa ganda la yai. Nipende faida nyingine ambayo naweza nikawaongezea, unga huu unaweza ukaandaa vyakula mbalimbali kama vile pizza, mkate, tambi na vyakula vingine. Lakini ujue kitu kimoja cha kunoti hapa, madini haya yanapozidi sana mwilini au yanapopungua sana mwilini yanaleta madhara kiafya. Mtu mzima mwenye afya bora anahitaji gramu 1 tu ya madini ya calcium kwa siku. Naomba hapa nirudie. Kwa mtu mzima mwenye afya bora anahitaji gramu 1 tu ya madini ya calcium kwa siku, usizidishe. Na kumbuka kwamba calcium, madini ya calcium yanavyozidi mwilini au yanavyopungua mwilini yanaleta madhara. Leo naomba tuishie hapo. Kama hujasubscribe channel yangu, tafadhali subscribe ili uendelee kupata taarifa, elimu juu ya masuala mbalimbali ya afya, ujasiriamali na masuala ya burudani. Asante.